Uliambiwa mtaa bibi harusi, si ndio? Uliambiwa mtaa bibi harusi? Nani anakuambia upite kwenye utawala wangu kizembe hivyo unatingisha kalio tu ili ni...
Usilete mapepe, nitakachokuja kukufanya. Toa kila kitu ulicho nacho mzee.
Huu ni utawala wa nani? Huu ni utawala wa Mr. Tungi. Hapo umejichanganya mzee wangu. Toa kila ulicho nacho. Dakika mbili na uondoke ile eneo.
Mzee, unaona hii kitu? Hii kitu haichekeshi mzee. Nitakuchoma kisu cha mkunjo mzee wangu. Haya, toa kila kitu ulicho nacho hapo.
Hii ni Guantanamo yangu mzee, kama ulikuwa hujui. Mimi ndo Mr. Tungi, gaidi wa mtaa.
Toa ulicho nacho mzee wangu. Oya. Una shida gani? Upate choko wakati? Unahisi sehemu ya kuchekeshea hii? Weka mfukoni hapo.
Kachumbali. Tia mfukoni. Tia mfukoni. Chukua simu chap.
Okota, okota, okota. Okota. Washa. Chapu mzee. Wewe, changamsha mavi hayo vipi mzee?
Kaptula wewe. Alokuambia mtaa utakopita nani? Nani alikuwa alalishia huu mtaa? Nani kakualalishia? Wewe. Wewe, endapo nitakuja kukuona kwenye huu mtaa tena, nitakuchoma kisu cha mkunjo hadharani. Au la sivyo nitakuuliza uchague kati ya uchomwe kisu cha mkunjo ama unyolewe. Huu mtaa sio mtaa wa mashangingi.
Una kitu mzee, unakaa na kasimu kamoja hivi. Sikia. Ili eneo usije ukathubutu tena kupita hapa hivi. Hii utawala wangu, atoka.
Timka. Wa babu. Mwanamke mmoja mzee. Mimi mtoto wa Kiislamu si shindi kuongeza wake wawili mimi.
Tatizo. Problem.
Wewe.
Mambo vipi mtu?
Inakuwaje nini? Mimi hata sitaki salamu zako. Kwanza nimekumind wewe. Kwani wewe hujui mimi leo siku gani kwangu? Si unafahamu kabisa leo ni birthday yangu. Na tulizungumza kabisa jana. Ukasema utaituma hela mpaka sasa hivi.
Hapana. Kiukweli katika vitu siwezi kusahau ni vitu ambavyo vinahusiana na maisha yako. Abadan, siwezi nikasahau. Na hicho ndicho kilichonifanya mimi nisilale. Laiti ningekuwa sijui kinachoendelea katika maisha yako ningelala. Ila yote kwa yote tuachane na hayo. Mimi nimepambana huko, nimesangalai. Pesa sijapata lakini nimepata tambo ile. Umeona tambo? Mimi baada nitaingia zangu hivi kwanza kitaa. Nitaenda kulinyuka kule nipate hela. Nikishapata hela nakuja kwenda kununulia keki.
Naenda kuuza mwenyewe.
Sema nini fresh yote shega. Uenda kalipige bei alafu mimi najua kamanda wa mjini. Sasa unaniachaje hivyo hata kisi? Njoo basi. Njoo basi mama mtu, njoo nikuelekeze. Nina zawadi nyingine basi njoo. Come on, come on baby.
Unataka nini?
Kawa jifaa kaa hujui. Unataka nini? Niage basi, mimi si mpenzi wako. Hata kakisi tu. Wow, oh mama. Asa baby, Mwenyezi Mungu ameumba mashavu mawili. Una kisi moja, ile jingine akakisi nani sasa?
Siku nyingine.
Ndo mtoto sasa. Sema fresh tu. Ili shavu jingine nitajikisi mwenyewe. Huyu ndo mtoto. Chikisha mtoto. Afrika Kusini Mashariki. Mtoto ana mnyumbuliko. Sasa huyu mtoto ndo anapata choo huyu. Achana na hivi vitoto vingine. Bado haja ya moto. Wengine kwa wiki sijui vya baridi sipendi, sio vitu vyangu. Mimi napenda haja kubwa. Mtoto anayo. Fresh, mimi nitakuwa muuni, nitapambana kwa ajili yako mpaka mwisho. Sema nini mama mtu? Nakupenda wewe na mavi yako. I love you.
Sasa unaona babe? Yaani mimi ndo mtu wa kwanza kutoroka jeshi.
We muongo bwana.
Mimi nilikuwa mwanajeshi.
Hilo napinga.
Kwa nini?
Ah, sikubali.
Au kisa unaona kama mwili hapa?
Kwa muonekano gani uwe mwanajeshi?
Sasa mimi kitu ambacho nikwambie tu, yaani hata nilipotoroka jeshini, ma MP wenyewe hawakuamini.
Ah. We muongo, kwa six pack gani ulizokuwa nazo?
Sasa mimi usichokijua sina six pack. Mimi na 12 pack.
Ah. We muongo. 12 pack unazitolea.
Uongo nikuonyeshe?
Muongo bwana. Hebu tuachane na hayo. Mara mwisho tulivyozungumza uliniambia kwamba huna simu.
Tambo.
Ehe. Sasa na mimi nikaona kukutana na wewe mpaka tuonane njiani. Tufanye kubahatishana. Sasa nikaona ni bora nifanyeje? Nikutafutie simu. This one.
We.
Yes.
Usiniambie. Alafu kitu sikinanda kabisa.
Piru. Make sure you call me.
You call you.
Namba yangu iko hapa.
Oya wauni. Oa nichane nisichane.
Chana.
Nichane nisichane.
Chana.
Nilikuwa safari naenza Zanzibar, kufika kwenye meli kaiona pisikali, nikaifuata kwenda kujaribu zali, dada mambo akanijibu shwari.
Ah, ubambinyo wawe dogo. Ah, wawe dogo chini.
Piga hapo.
Wae, mimi najua, kwani nyinyi mlifikiri mimi mpumbavu au?
Wewe umeanza lini kuimba mwanangu?
Sasa kwa nini usiingie studio?
Studio babu, studio nilitimuliwa kama mwizi.
Ulifanya nini mwanangu?
Blaza, muona udogo? Yaani udogo ana kitu. Yaani udogo ana kitu. Kwa cha kufanya ni ozo bwana. Udogo tumpige done done nini tumpeke hata studio. Udogo mimi na imani anatutoa
kabisa mwanangu.
Udogo anatutoa.
Masuala ya kuiba iba, mimi nataka tuachane nao. Yaani udogo tukicheza naye vizuri huyu, sikufichi kama Pacome Zouzoua udogo, japo Pacome haimbi, lakini udogo uko vizuri.
Mimi siachi kuiba. Mimi nishasema siachi kuiba.
Tula. Tula basi. Tula mwanangu.
Bro, unanyamazishaje mimi?
Tula mzee.
Basi bro.
Ngoma unazima ngoma mzee.
Sasa mkubwa achana naye huyu.
Mkubwa
Mbona zesheni wanangu? Mbona zesheni wanangu maskani? Afu mbona mnapenda kumuonea sana dogo janja au jamani?
Mwambia mwanangu.
Udogo kwa gaji
pale.
Tula mwanangu. Mimi nikajua michongo wanangu, kumbe mnazinguana wenyewe wenyewe
wadogo.
Sio kweli, sio kweli. Kwa maisha kweli sio. Tulia basi mwanangu.
Sawa, karibu. Vipi?
Wenyewe hii hapo. Kataa.
Mwanangu wa genge, mwanangu wa genge. Ah.
Oi, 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 oi.
Wasema nini wanangu? Mr. Kage mkia kinyonge ndio maana wakosea madili.
Madili. Ndio maana nakukubali mwanangu, au sio?
Eh. Yenyewe hii hapa hivi. Kuna mazingira fulani.
Mbona kama tambo hivi?
Tambo, kinanda kitu
chenye. Mbona kama ukele kabisa.
Hebu nipige picha
Macho mawili mwanangu.
Nipige picha
nyama huyu. Tulia kwanza. Ah.
Hiyo sesheni wadogo zangu, amshaanza kuna nini?
Tambo hiyo.
Kuleta mapepetika sasa sikia. Yeye naona hamna dili. Kwa mwanangu tungi.
Tajiri.
Tunaishije hapo mjini? Tutoke nayo. Tuone mazingira fulani hivi tunapataje?
Tuacha.
Tunapataje kula? Mimi sio mwenzenu.
Ah, kweli.
Hiki kiatu umetoa wapi?
Nimempiga mshamba mmoja hapa kati hapo.
Wewe unajua kama hii kitu nimepiga mimi.
Bwana masiala huyu. Wewe mwanangu, yaani ukisionaga tu vitu vimetulia.
Sikiliza nikuelekeze. Yaani katika maisha ya kweli tuna oa. Hii mali ni yangu. Alafu nataka uniambie wewe umeitoa wapi?
Nimempa demu wangu simu, huyu mwamba anakuja nayo.
Alafu mbona mueleweki yani?
Hii mali mimi nimeichukua afu yaani kuna mzee nimempiga huko kitaani.
Sema wewe tunge mwanangu na masiala. Sasa mali mimi ndio nimekuletea hapa sasa hivi. Alafu tena unasema mali yako. Mali yako kivipi mwanangu?
Bwana hata mimi siwaelewi. Vipi nyinyi hapa?
Mmoja siwaelewi mwanangu.
Shika hii unanijua. Ukupiga kisu cha mkunjo mimi sekunde mbili tu. Niambie hii kitu umetoa wapi mwanangu?
Sema nini mwanangu, mbona kunaga tu mwanangu. Sema wewe mshikaji una watawala fulani
Oa, kumbe serious ma.
Niambie hii kitu
Kama serious mwanangu.
Hapa ameanza kuchangamka mjue hii.
Kweli mwanangu, mimi nimekwambia nimemteka mshamba mmoja hapa.
Nimemteka mshamba mmoja yupi mzee akati?
Unajua nyinyi mnaga mnyonge ila kimazingira na mimi naweza.
Hii simu nimempa mtu, unajua. Hii simu nimeipiga hapo hivi. Nimempiga mzee mmoja hivi wa Kiislamu, umesikia? Yule mzee wa Kiislamu mimi nimempiga hii simu, nimechukua, nimempelekea mama mtu. Na wakati nampelekea mama yenu mdogo, hii simu nashangaa tena imekuja hapa.
Shika taji.
Oa, hii simu moto wako.
Sasa mwanangu umempelekea vipi?
Waka mkubwa. Waka mkubwa achana naye. Waka mkubwa mpotezea achana naye.
Leta.
Mchumba.
Waka mkubwa. Achana naye. Achana naye. Achana naye. Achana naye.
Nige tambo langu.
Unamzunguaje kamkubwa wetu?
Mazingira mimi nakuweza mwanangu, usichukulie baridi mwanangu.
Sasa mwanangu, wewe sasa mchumba wewe.
Kama vipi wandugu na ufe tu mwanangu.
Waka mkubwa achana naye. Wacha wenyewe wacha na
Uza mchumba wewe.
Wajikatae mwanangu. Wajikatae.
Ukiuza mwanangu kama vipi kuna TV.
Uza alafu nikukuta una tambo. Uza alafu nikukuta una tambo.
Achana naye bwana.
Uza wala kwangu mimi. Wewe mchumba ni Ezekiel wewe.
Oa, punguza jazba kamkubwa. Kula chini kwanza.
Barida. One day.
Kama wewe. Oa, tulia kamkubwa, yule mchumba. Kula chini kamkubwa. Achana naye.
Sema huyu mtoto mimi sitaki kumuona hapa bwana.
Kuanzia leo mwanangu. Sio kuanzia sasa hivi.
Yaani demu nampa sima nampelekea mshamba yule. Hii inakuwa dharau mwanangu. Fanya umfanyie kitu.
Problem. Problems. Pro. Problems. Unaniitia nini?
Mimi sina shida yoyote ila najiuliza tu kwamba kwa nini unapita kama upajui hivi.
Sipajui.
Mpaka kuna muda unakuwa mamu kama vile upate choo, una shida gani mzee? Afu changamoto nyingine, nimekupatia tambo afu ndo kumpatia shoga yako, kuna changamoto gani mzee?
Shoga yangu? Yule ukimwangalia ni shoga au mwanaume yule? Ndio ukiona hivyo babu upendwi. Wewe unatoa huduma, kuna ambaye anapokea huduma. Dula makabila. Sikupendi, sikutaki, usinifuatilie. Kila mmoja afuate maisha yake. Sijui unanielewa? Ambasada.
Brown.
Yes.
Huyu ni mwanangu pendwa. Anaitwa Mariam au wengi wanapenda kumuita Mamu. Brown.
Yes.
Karibu sana nyumbani.
Asante.
Nimeona kwamba hivi alivyorudi basi ni bora niwakutanishe mfahamiane. Mariam mwanangu.
Abe baba.
Huyu aliyopo mbele yako anaitwa Brown. Ni mtoto yule rafiki yangu anayekuja kuja hapa yule.
Sawa.
Huyu imekuwa ni vigumu kumfahamu au kumtambua. Mara nyingi huwa anakuwa na shughuli za kibiashara. Maana baada ya kumaliza masomo yake, maliza chuo, kabidi ajishughulishe kwenye biashara. Mara nyingi huwa anaenda mikoani, biashara zake anazofanyia huko. Ndio maana huwa humuoni mara kwa mara. Kuna leo kwa ulikuwa chuo, umerudi hapa, sina budi kuwakutanisha ili mpate kufahamiana.
Nimefurahi kukufahamu.
Karibu sana mwanangu.
Asante baba.
Ndio.
Mimi nafurahi kwa kuja hapa, lakini mimi naomba tu nikuache mzee wangu kwa sababu kama sio kesho, kesho kutwa nina safari ya kwenda mkoani kusimamia biashara yangu. So nitakuja kwa wakati mwingine.
Haya, karibu sana.
Nashukuru.
Karibu sana mwanangu.
Naam. Asante, nashukuru.
Mariam mwanangu. Ukijana umemwona?
Nimeona.
Ukijana ni kijana mmoja mtanashati sana. Alafu ni kijana ambaye naweza nikasema ni mtu wa watu.
Sababu anajua kuzungumza na watu vizuri, afanye shughuli zake vizuri na ana elimu mzuri tu. La msingi ni kwamba nimemleta kwa madhumuni maalum. Mwanangu, sasa hivi umeshafikia umri wa kujitambua.
Ndio.
Si vizuri kuwa umekaa peke yako. Nikaonelea kwamba unatakiwa uwe na mwenzio. Mimi natakiwa nipate mkwe. Kwa nimleta anakufaa kuwa ni mmeo.
Baba bwana, mambo ya kuchaguliana wachumba yalikuwa ya zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi mimi nimeshakuwa, najua kitu gani nakitaka, kitu gani sikitaki. Na kila mtu ana uhuru wake. Wewe wakati unamchagua mama ulichaguliwa na wazazi wako. Sasa hujachaguliwa jamani, ni mapenzi yako. Na mimi wakati wangu ukifika nitachagua yule ambaye nampenda na nitakuletea.
Usimalize mengi. Nadhani ulichelewa kuniambia, lakini kwa kuwa umeshalifikisha tayari nalipokea. Sitaki nikuudhi mwanangu. Ina maana kukuudhi kwako tayari mimi katika nafsi yangu nakumbuka mengi. Sawa? Nimefanya kwamba sura yako niko na mawazo kama niko na mke wangu. Kwa hiyo mke wangu sikutaka kumuudhi hata siku hii. Sasa nitakapokuudhi wewe, ina maana hata malaika wenyewe wanaweza kusema kwamba kwa nini? Kwa hiyo nakuachia uhuru mwanangu. Mlete huyo kijana nimuone, kama talilia kwa vizuri, sina haina tatizo. Ni bora uwe na mwenzio.
Sawa baba.
Sawa mwanangu.
Ehe.
Ah, samahani mzee wangu.
Bila samahani.
Heshima yako mzee.
Asante.
Sasa mzee wangu, unajua nini? Tusile unity. Si ndio? Mimi kama vipi na mazingira hapa hivi nakanyagia. Unaweza kuangalia chochote kitu ukanikosia.
Ina maana unauza?
Eh, nauza huo mtambo. Sasa cheki mwenyewe nini? Yaani made in China. Kwanza hii hapo una zoom, yani kamera yake una zoom viwanja vitatu vya mpira. Hapa na mbande.
Wewe umeipata?
Ah, hiyo bwana alinipa mama mtu wangu.
Mama mtu wako inamaanisha ni vipi? Sijaelewa.
Yaani si baby mama.
Yeye kaipata wapi?
Mbona maswali mengi mzee? Wewe kama unachukua.
Nimekuuliza kwa sababu mimi nataka ninunue, ni lazima niulize kwamba yeye kaipata wapi ili niwe na uhakika nayo.
Leta kwanza simu yangu.
Si unaiuza?
Sawa, leta.
Umeipata wapi?
Mimi simu nimepewa na nini? Na mpenzi wangu.
Sikia. Hii simu ni ya kwangu. Juzi tu kasoro jana nimepolwa hii simu, nilikabwa. Na ndio maana nilivyoiona nikauliza ameipata wapi? Sasa la msingi zaidi, mimi na wewe inabidi tuende katika vyombo vya usalama ili tujue kwamba hii simu huyo mtu aliipata pataje.
Mbona zingine jao, mimi simu nimekwambia nimepewa na mpenzi wangu mzee.
Sawa, umepewa, huyo aliyekupa tujue aliipata wapi, kwa sababu hii simu mimi nimekabwa nikapolwa.
Babe, jisikia amani, kwa huru.
Yeah.
So kwetu ni kwenu, sio?
Mm.
Ehe. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani kwetu. Naishi mimi na babangu.
Okay.
Yes. Aha, kwa hiyo karibu sana.
Hapo nyewe asante.
Sawa. Nikuletee nini? Maji, soda, juisi au kitu gani?
Mimi usiniletee chochote kwa sasa hivi. Nataka uniletee tu huyo mzee uko ndani.
Una shauku naye?
La, nataka nimuone.
Ah, sawa. Sasa nilikuwa nataka nikwambieje? Baba atakapokuja hapa, baba ni mtu wa dini sana.
Oh my God, bismillah nyingi sana.
Kwa hiyo nakuomba anapofika hapa, jitahidi hata ukiongea usiongee zile za kiuniuni, zile kodi za kiuniuni usiziweke.
Okay.
Sawa.
So nikae kidingile fulani hivi kama
Kama na mia mia nyingi sana. Okay, poa.
Afu wewe. Mimi baba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Habari?
Baba, samahani kwa kukusumbua, lakini nilikuwa nimemleta yule mgeni nimekwambia, nimemleta mchumba wangu.
Aha. Yupo?
Eh, yupo sebuleni.
Haya,
Sawa baba. Asante.
Anakuja.
Jitahidi sana uongee heshima.
Mwenyewe 27 tu.
Wewe
Ah, basi poa.
Hayo mambo ya 27 hayo ndio utafanya tutengwe.
Basi poa, baridi mimi nakaa kwenye mfumo. Haina noma.
Alles los mit den Problems. Alles los mit den Problems.